Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Shalom, shalom. Tumsifu Yesu Kristo. Majeshi, majeshi. Asalamu alaikum. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye mwamba wa kale, simba wa kabila la Yuda, maji ya uzima. Yeye ni chakula cha uzima, yeye ni mti wa uzima. Ukiamka ukiwa mzima ni kumshukuru Mungu, manake tulilala wengi na hatukuamka wote tuliolala. Kwa wewe ukiamka ukiwa uko mzima kabisa, ina maana kwamba Mungu bado ana mambo, ana mipango mema juu yako. Mungu bado anakuwazia mema. Mungu bado ni mwaminifu. Kwa hiyo usikate tamaa kwa ugumu wa mazingira yaliyokuzunguka. Usichoke, usivunjike moyo kwa watu kukuacha, maana Mungu ni mwema juu ya maisha yako. Leo hii nimeamka na chakula cha uzima ambacho Bwana amenituma niseme na wewe rafiki, ndugu unayetutazama kwenye YouTube channel yetu ya Baraka TV OG. Kwa hiyo nitasema na wewe katika jambo hili la utukufu, kitabu cha Yeremia ile 29 mstari wa 11, the book of Jeremiah 29 verse 11. Nitasoma na wewe. Biblia inasema, the book of Jeremiah 29 verse 11, maana nayajua mawazo nayowazia ninyi, asema Bwana. Ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana. Ehe, ni mawazo gani? Bwana anasema ni mawazo mema wala si mabaya. Ni mawazo mema wala si mabaya, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mungu anatuwazia mema, na ndio maana tunaamka tukiwa na nguvu. Japo maadui zetu hawakupenda tuamke salama, maadui zetu hawakupenda kutuona, maadui zetu hawakufurahia kutuona tukitembea, maadui zetu hawakufurahia kutuona tukicheka, maadui zetu hawakufurahia kutuona tukiwa na nguvu. Maadui ni wengi sana, wanaokuchukia ni wengi sana, wanaokupiga vita ni wengi sana, wanaokunenea mabaya ni wengi sana, wasiokupenda ni wengi sana, wasiopenda watoto wako ni wengi sana, wasiopenda pale ulipoajiriwa, ile kazi unayofanya, japo unacholipwa hakikidhi mahitaji yako, hakimalizi shida zako zote, lakini wasiokupenda wanachukia hata hiyo kazi, wanataka uachishwe kazi, wanataka ufukuzwe kazi. Lakini Mungu anasemaje? Nayajua mawazo ninayo wawazia ninyi. Mungu anakuwazia mema, na ndio maana mpaka sasa hivi uko hai. Kama si Mungu ungekuwa ulishakufa. Kama si Mungu ungekuwa ulishafutwa kazi. Kama si Mungu ungekuwa hospitali sasa hivi uko hoi. Kama si Mungu ungekuwa sasa hivi wewe ni chokolaa unayelandalanda mitaani. Kama si Mungu, wale watu walivyokuinukia, wale watu walivyokushambulia, sasa hivi ungekuwa uko gerezani umefungwa. Lakini Mungu kwa wema wake na fadhili zake zilivyo za milele, bado uko umesimama. Mawimbi yalikupiga. Kitabu cha Isaya ile sura yake ya 43 ule mstari wake wa pili pale ukisoma kwamba upitapo katika maji mengi hayatakugharikisha, upitapo katika moto hautateketea. Why? Kwa maana mimi Mungu niko pamoja nawe. Kwa hiyo ulipita katika magumu, ulipita katika mazito, ndugu alikuacha, mama alikukimbia, ndugu alikutelekeza, marafiki walikuacha, bosi akakuinukia, wafanyakazi wenzako wakakuinukia. Hakuna mtu aliyeweza kukukumbatia, hakuna mtu aliyeweza kufuta machozi yako, hakuna mtu aliyejua thamani yako. Ni Mungu tu alisimama akakupigania. Kuna wakati mgumu unapita, mwanadamu hawezi kukushika mkono, unahitaji tu Mungu akushike mkono. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Mungu anakuwazia mema, usichoke. Watu wamekutamkia mengi, watu wamekunenea mengi, watu wamekushambulia, watu wamekutukana, bosi amekutukana, wazazi wako wamekutukana, ndugu wamekushambulia kwa maneno makali, maneno ya dharau, mume amekushambulia, mke amekushambulia, kaka yako, dada zako wamekuinukia kwa maneno mabaya, hautafanikiwa, hautaolewa, hautajenga, hautaenda mahali popote. Lakini Mungu anasema Kwamba nayajua mawazo nayokuwazia wewe ni mawazo mema. Mawazo ya Mungu si sawa na mawazo ya wanadamu. Wanachokinena wanadamu si sawa anachokinena Mungu. Mungu amenena baraka juu yako, wanadamu amenena mabaya juu yako. Biblia inasema mabaya yatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Tembea na neno la Mungu, naye Mungu ni mwaminifu kwako, utashinda. Dhoruba na magumu unayoyapitia ni kwa muda tu. Mambo magumu hayadumu, ila mtu mgumu udumu na ushinda. Penya, fanikiwa, Mungu yuko na wewe. Amen.